Mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika, karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika, mahali tunapoongelea hasa masuala haya yahusuyo uzalendo. Lakini leo kuna kitu nataka tukiangalie kidogo, namna ambavyo dini ilivyotumika kusababisha bara la Afrika liendelee kuwa masikini, lakini vile ambavyo pia Biblia imetumika katika kulisababisha pia bara la Afrika liendelee kuwa masikini, lakini pia vile vile Biblia namna ilivyotumika katika kuhakikisha au katika kuendeleza ukoloni. Biblia, dini, yani nikisema dini hapa ni dini zote, sio dini moja, kwa sababu ni lazima uweze kuijua historia ili historia iweze kukukumbusha ni nini hasa kilichoko. Kwa umeona Afrika, watu wengi wanajiuliza kwa nini Afrika ina rasilimali lakini Afrika bado ni masikini. Afrika ina rasilimali lakini bado Afrika ni omba omba. Afrika ina kila kitu lakini bado Afrika inategemea misaada kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo historia siku zote ipo kumuamsha au kumkumbusha mtu aliyelala, lakini haipo kwa ajili ya mtu aliyelala usingizi fofofo ambaye hajui kuwa amelala. Na maana kuna mtu mwingine unamwambia lakini bado anakubishia. Na mimi nipende kuona kwanza kutokea kwenye Biblia hiyo hiyo, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 inasema, mtaifahamu kweli nanyi tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ndio kitabu kinavyoongea hivi, na ni Yesu aliyeongea hivi. Kwa hiyo maana yake sasa tunachokiangalia kuwa Biblia ilitumika vibaya kwa ajili kwanza ya kuandaa ukoloni na kuja kuandaa utumwa. Na siku zote tunatakiwa tujue kuwa hauwezi ukategemea jamii ya watu wengine kukuweka huru au kuiweka huru jamii yako. Ninamaanisha nini nikiongea hivi? Naomba niongee polepole kabisa ili muweze kunielewa ndugu zangu nyinyi. Hauwezi ukategemea jamii ya watu wengine kukuweka huru. Hauwezi ukategemea jamii ya wazungu waje wakuweke huru wewe mtu mweusi au wewe Mwafrika. Hiyo ni nature. Hii ni kanuni ya msingi, na kanuni hii ni ya msingi ya uwepo au katika uwepo wa mwanadamu ulimwenguni. Na sasa kitu pekee mtu mweusi alichorithi kutoka kwa wakoloni wa Kiarabu na wakoloni wa Kizungu au kutoka Ulaya ni dini peke yake. Ndicho kitu pekee mtu mweusi alichorithi kutoka kwa wakoloni wa Kizungu na wakoloni wa Kiarabu, ambayo dini hii wao wakoloni walitaka hivyo ikija huku kwa upande wa Afrika iweze kuwa hivyo, ili Waafrika waweze kuiamini na wale watu waweze kufanya ya kwao. Mfano, angalia hili katika nchi za Kiafrika, nchi zetu hizi za Kiafrika, elimu ni changamoto. Viongozi wa bara la Afrika ni wala rushwa wakubwa. Ukiangalia afya ni kitendawili. Ukiangalia miundombinu kama vile barabara, ukiangalia kama vile elimu nilivyosema, mfano ujenzi wa mashule, ukiangalia mambo mbalimbali kama maji, hivi vyote ni kitendawili. Lakini wa Afrika au dini inafanya vizuri sana sana Afrika. Aliwahi kuongea Rais Xi Jinping, rais wa China, akasema Waafrika wako radhi kupinga kila kitu hata kama ni cha maendeleo kwa mataifa yao wao wenyewe. Waafrika wako radhi kupinga kila kitu hata kama ni cha kimaendeleo, lakini kamwe hawawezi wakaandamana kupinga dini. Ndicho ilichokiongea. Kwa hiyo usitegemee jamii ya watu wengine itoke huko itokako eti ije ikuweke huru wewe mtu mweusi. Hilo ni jambo ambalo halipo.
Kwa bahati mbaya sana, Waafrika wanadhani wameishika sana dini kuliko waliowaletea dini hizi. Wanadhani wakoloni hawakuwa kiroho kuliko wao walivyo kiroho, kuliko sisi watu weusi tulivyo kiroho. Tunadhani kuwa wale wakoloni walipokuja hawakuwa kiroho, lakini sisi ndio tumezishika sana kuliko wao. Lakini Waafrika tumepiga hatua kubwa sana kwenye ujinga kiasi kwamba hatujui kuwa jamii yoyote iliyoshika sana dini na mafundisho ya dini asubuhi, mchana na jioni lazima itakuwa na upungufu wa maarifa, elimu na kukosa uzalendo. Naomba nirudie hii point ni qualify vizuri. Kuwa hivi, Waafrika ujinga ambao tulionao, hatujui kuwa mtu aliyeshika sana dini. Yaani nikiongea hivi nafikiri mtakuwa mnanielewa. Kuna watu hawafanyi kazi. Asubuhi wako kwenye maombi, mchana wako kwenye maombi, jioni wako kwenye maombi, usiku wako kwenye mkesha. Yaani mtu aliyeshika sana dini manake huyu mtu atakuwa ana upungufu wa maarifa, ana upungufu wa elimu na kukosa uzalendo. Na katika hili ndio maana utaona kuna vitu vingine vya kutumia akili, watu watakwambia ngoja kwanza tuombe. Kitu ambacho kabisa unaona kabisa hapa ni akili inatakiwa itumike, hapa panatakiwa pafanyike 1 2 3, lakini atasema ngoja kwanza twende tukamuombe Mungu. Hatukatai kumuomba Mungu ni kuzuri, lakini tunachokiangalia ni nini? Ndio maana unakuta Afrika inafika mahali kiwanda kinabomolewa, linajengwa kanisa, alafu watu wanaitwa pale kwenye lile kanisa ambapo kulikuwa na kiwanda kimebomolewa, watu waende wakaombewe ili wapate kazi. Hii ndiyo Afrika. Haya yote yanakuja kutokana na dini ambazo dini hizi tumeletewa, na kwenye kuletewa hizi dini na mkoloni, alafu sisi tumezishika sana. Hatusemi dini ni kitu kibaya, dini ni kitu kizuri, msahafu ni kitu kizuri, Biblia ni kitu kizuri, lakini wakoloni walitumia vibaya. Mfano, nikupe mfano mmoja. Taifa la Korea Kusini na taifa la Ghana ni mataifa yaliyopata uhuru siku hii moja. Lakini nenda kaangalie Ghana, ndio kuna wahubiri wengi sana Ghana, kuna watumishi wengi sana, kuna manabii wengi sana Ghana, kuna wachungaji wengi sana Ghana. Lakini Ghana ndio taifa liko kwenye umasikini wa hali ya juu. Wamekopa mikopo ambayo sasa yani iko mpaka sijui ni nini. Lakini nenda kaangalie Korea Kusini, hata hawamwabudu Mungu ambaye kwa bahati nzuri watu wa Ghana wanamwabudu, kwa sababu Korea Kusini ni taifa ambalo wanaamini kwenye nini? Mungu huyu Buddha. Naongelea Korea Kusini, sio Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni ya mtaalamu bwana nani, Kim Jong Un. Achana na ile. Naongelea hii Korea Kusini hii. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Kwa sababu tunachanganya vitu ambavyo vinatakiwa kutumia akili, sisi tunaviingiza kwenye nini? Kwenye mambo ya rohoni. Ndio maana nikasema hapa dini, hizi dini hizi ndizo zimesababisha Afrika haiwezi kupiga hatua, Afrika haiwezi kuendelea. Haya mambo sasa, mimi napenda sisi kama Waafrika yaweze kutupa challenge na changamoto. Waafrika tuweze kuamka, kwa sababu si kila anayekutukana amekusudia kukuumiza. Kuna mwingine anakutukana ili uweze kuamka. Ninakumbuka wakati Donald Trump anaingia madarakani, urais, maana yeye ndo rais wa 45, alafu akaja huyu Joe Biden. Lakini Donald Trump wakati anaingia madarakani alisema hatutapeleka tena misaada Afrika, na Waafrika wanahitaji watawaliwe tena kwa sababu hawa hawana akili. Viongozi wengi wa Afrika walipiga kelele sana, haya ametudharau, ametutukana. No, yule alikuwa atutukane, alitaka tujitambue. Lakini ukiangalia kubwa sana sana ni nini? Ni dini. Ukiangalia dini kama dini. Sasa katika haya mambo ni kweli kabisa, kwa sababu jaribu kuangalia, eti wakoloni walitupenda sisi kiasi kuwa walitafsiri Biblia na msaafu kwenye lugha zetu za asili. Mfano kama Biblia, afadhali hata msaafu kidogo wenyewe uko kwenye lugha tu ya nini, sijui kama kuna lugha hizi za kiasili, maana naonaga msaafu wenyewe uko kwenye lugha tu ya Kiswahili. Lakini nenda Biblia, wewe ni kabila gani? Nitajie kabila lako nikutajie hiyo Biblia. We kama ni Mchaga kuna Biblia ya Kichaga. Wewe kama ni Makonde kuna Biblia ya Kimakonde. Wewe kama ni Masai kuna Biblia ya Kimasai. Wewe kama ni Mjaruo kuna Biblia ya Kijaruo. Wewe kama ni Mnyarwanda kuna Biblia ya Kinyarwanda. Wewe kama ni Mtusi kuna Biblia ya Kitusi. Wewe kama ni Ni huku Kenya kuna makabila mengine yako. Kama ni Mluo kuna Biblia ya Kiluo. Yaani wametupenda sana hawa watu wa koloni kiasi kuwa wameleta Biblia mpaka kwenye lugha zetu za asili. Mpaka kwenye lugha zetu, native language, wametutafsiria huko, lakini hakuna hata kitabu kimoja cha teknolojia ambacho wamekitafsiri hata kwa lugha moja tu ambayo tunaongea Afrika Mashariki hapa. Afrika Mashariki tunaongea Kiswahili. Watafsiri, okay, achana basi na Afrika Mashariki kuongea Kiswahili. Basi watuletee kitabu ambacho ni cha teknolojia, ambacho hiki kitabu sisi ni cha Kiingereza. Kwa sisi tuanze kuangalia, kwa sababu tukumbuke kitu kimoja, wewe na mimi hatujui kutengeneza simu kwa sababu hatujui kanuni ya simu inatengenezwa vipi. Wewe na mimi hatujui kutengeneza gari kwa sababu hatujui kanuni ya mtengenezaji wa gari amelitengeneza namna gani, kwa sababu kila kitu kina kanuni. Everything has principle. Yaani kila kitu lazima ufuate nini? Ufuate kanuni za kutengeneza. Sasa hawa watu wametupenda sisi kiasi kuwa wametuletea Biblia mpaka kwenye lugha zetu za asili, lakini hakuna kitabu hata kimoja cha teknolojia au kitabu hata kimoja cha maarifa walichokitafsiri katika lugha zetu. Hakuna kitabu chochote kilichotafsiriwa cha sayansi, ile sayansi ya ukweli. Hakuna kitabu kilichotafsiriwa cha kutengeneza magari. Hakuna kitabu kilichotafsiriwa cha kutengeneza baiskeli. Hakuna kitabu kilichotafsiriwa cha ile tunaita real engineering au ile real physics, kwa sababu wakati ukijaribu kuangalia Wachina wanajifunza engineering kwa Kichina, Wachina hao. Lakini ukijaribu kuangalia Wajapani, uundaji wa vitu mbalimbali yakiwemo magari, wanajifunza kuunda kutumia Kijapani. Na hata sasa hapo kama una gari yako labda ambayo ni mpya mpya kuanzia miaka 2000 na wewe nenda kaiwashe ile gari. Ukiwasha ile gari utasikia kuna sauti inatoka inaongea Kijapani, kachaga, korochi kachiga. Unaona wamejifunza kutengeneza kupitia lugha yao. Lakini sisi wa Afrika je, tunafanya nini? Angalia teknolojia, wazungu wanajifunza kupitia lugha yao ya Kizungu. Hata kama ni wazungu wa Ujerumani, vitu vyao watavitengeneza kupitia lugha yao ya Kijerumani. Ukienda Denmark watatengeneza kupitia hicho Kidanish. Ukienda wapi hivyo hivyo. Ndicho ninachokiongea hapa. Naomba uweze kunielewa mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika. Sikatai dini, hapana. Dini ni nzuri, lakini dini hizi zilitumika vibaya. Na kutumika vibaya kwake ndiko kumesababisha Afrika iendelee kuwa ni masikini wa kutupwa kwa sababu ya kitu kinaitwa dini. Ha? Lakini angalia Wahindi. Wahindi wanajifunza sayansi kupitia Kihindi kwa sababu sayansi hii wanajifunza kupitia Kihindi, but none of African countries wanajifunza chochote cha kimaendeleo katika lugha zao za asili. Ndio maana imebidi nije hapa nikuambie. Kumbuka, leo hii huko Afrika sisi tunajifunza historia ya physics, lakini real physics wanamiliki Marekani, wakina NASA, SpaceX akina Elon Musk. Watu wanaenda mpaka kwenye sayari zingine huko za Mars kwenda kujenga miji. Ile ndio real physics. Lakini Afrika tunajifunza historia ya physics, ila akili yote iko kwenye nini? Iko kwenye dini. Angalia hata hiki kinachoendelea kati ya vita vya Israeli na Palestina. Sisi huku tunapoomba, tunaomba Mungu wa Israeli atupiganie, atupigie vita. Wakati wenye Mungu wenyewe ambao maana ndio watu wanasemaga hivyo, maana nimeona kwenye hivi vita oh, atakaye nini, atakaye mlaani Israeli okay sawa. Zaburi 122 6 mpaka 7 anasema na wabarikiwa wakutakiao mema e Yerusalemu. Haya ni maneno ya Mfalme Daudi aliyekuwa na nini. Sawa, mimi sikatai. Basi wacha tuchukuane hiyo, kwa sababu hao Wayahudi wa sasa sio wale waliokuwepo zamani. Hiki ni kizazi kingine kabisa. Yaani hili ni kabila la 13. Ni nje na yale makabila 12 yale ya mzee Yakobo. Hili ni kabila lingine kabisa ambao walipenda stori za Wayahudi wakaamua kuziishi kama wao, ndio maana limekuwa kabila la 13. Okay, twende hivyo hivyo, wacha tuchukue hawa kweli ni Wayahudi.
Ambao hawa sasa sisi ndio tunamwomba Mungu wa Israeli kupitia Wayahudi au Mungu kupitia hawa Israeli, ambao sasa sisi tunamwomba Mungu wa Israeli atupiganie, ili hali wenye Mungu wenyewe wako bize kuunda makombora. Wenye Mungu wenyewe wako bize kuunda mifumo ya ulinzi. Na unaambiwa mfumo bora kabisa duniani wa ulinzi, wa kurusha makombora wa ulinzi ni the Iron Dome. Iron Dome ambayo ni ya Mwisraeli mwenyewe. Huyu ndio mwenye Mungu ambaye sisi mwenyewe yule Mungu tunaomba ili atulinde na maadui. Wakati wenzetu wanatengeneza silaha, sisi tuko bize kumwomba Mungu atulinde tuna maadui. Jamani, hata Mungu mwenyewe alikuwa anawaambia hata ndani ya Biblia kuwa hebu nendeni, andaeni jeshi. Mungu si angeweza tu kuwapigania, lakini kwa nini walikuwa wanaandaa jeshi? Kwa nini walikuwa wanatengeneza silaha? Kwa nini walikuwa wananunua silaha? Kwa sababu alijua ili Mungu aweze kukutetea lazima na wewe uingie kupambana, alafu Mungu sasa yeye atakupigia vita kwenye vile vita. Sio umelala nyumbani unasubiri wenzako wanaunda makombora mazito kule, wanaunda mifumo ya ulinzi, sisi huku tuko Mungu atatupigania. Hatukatai, lakini kuna mahali tumepigwa. Ndio maana nakuambia huku tunajifunza historia tu ya physics. Afrika tunajifunza historia ya hesabu. But real mathematicians wako India. Huku tunajifunza historia tu ya mahesabu. Afrika tunajifunza historia ya science. Lakini wana science wakubwa, ile real science iko India. Afrika tunajifunza historia ya uhandisi, lakini ile real engineering iko China. Afrika nani anatujengea madaraja makubwa? Nani anatujengea magorofa Afrika? Nani anatujengea barabara Afrika? Miundombinu Afrika, nani anajenga kama sio Mchina? Kwa sababu wao hawajifunzi historia ya engineering. Wao wanajifunza engineering, hiyo real engineering. Jamani, nikasema haya mambo najua lazima tuweze kuyaangalia kwa undani zaidi, tuweze kuyaangalia vizuri zaidi. Sasa hii yote inakuja ni kwa sababu tulinyimwa maarifa tukapewa dini na tukaambiwa achaneni na haya mambo ya dunia, ingieni kwenye dini, salini, twendeni mbinguni, ili hali wao wanajenga mbingu zao ndogo huku huku. Ndio maana unaona kama Ugiriki ukiangalia namna walivyoijenga Ugiriki wale watu, yani ile ni mbingu ndogo, yani Athens Ugiriki. Nenda huku Ubelgiji, nenda huko Marekani, nenda huku nchi za Kiarabu, nenda na nchi zingine hizi za Ulaya, nenda kaangalia, lakini mali zote wamezichota wapi? Afrika. Sisi tumepewa Biblia, chukueni Biblia, alafu nyinyi tupeni hivi vya kwenu, na kweli tukawapa vya kwetu. Dini imetumika. Kwa hiyo hata ukiwa ni mwanadini, whether wewe ni Mkristo au ni Muislamu, hebu tuweke akili kichwani. Kuna kauli moja huwaga naipenda kutoka kwa mtumishi wa Mungu, nabii mkuu Dr. Jodevi. Anasemaga akili kichwani, Yesu moyoni au Mungu moyoni, pesa mfukoni. Sisi tunachanganyaga. Yaani hapa pa kutumia akili ndo tunamtoa Mungu moyoni tunamuweka humu kwenye akili. Lakini wenzetu wamepiga hatua. Waarabu ni watu ambao wanajali sana imani yao. Tena unakuta ni watu wale wa swala tano. Mimi nimeenda huku Dubai, unakuta watu lakini wana akili kichwani, wanamwabudu Mungu huku wakiwa na akili kichwani. Wachina sio kuwa hawamwabudu Mungu, wana Mungu wao anaitwa Buddha, lakini wameweka akili kichwani. Mungu wamemweka wapi? Huku moyoni. Haya, Wahindi na wao wana Mungu wao anaitwa Krishna, lakini na wao hivyo hivyo. Nenda Japan. Japan kule wana Mungu wao wanamuita Shinto. Na wamemweka moyoni, lakini akili ziko kichwani, zafanya kazi kichwani. Ila wa Afrika tulichanganyiwa mahali panapotakiwa kutumia akili, sisi tukaambiwa nyinyi achaneni na haya mambo, twendeni mbinguni. Hivi nikuulize, unaenda mbinguni ambako umeaminishwa kuna barabara ya dhahabu, uende ukakanyage barabara ya dhahabu? Hapa duniani haujaweza kumiliki hata gramu moja ya dhahabu. Ni nani ataenda kukukanyagisha hiyo barabara ya dhahabu? Hapa duniani hujaweza kujenga nyumba nzuri ambayo ukaweka tiles ukakanyaga kwenye hizo tiles kwa ajili ya nyumba yako ambayo ni jasho lako, uende ukakanyage mbinguni. Kwa unaona kuna kitu hapa tumepigwa. Tusiwe tunatafuta sana, oh, kwa nini Afrika ni masikini? Ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo ndio. Sasa basi, ndio maana najiuliza kama kweli wakoloni walikuwa wanatupenda, kwa nini ni Biblia tuna msaafu ndio wametafsiri mpaka kwenye lugha zetu za asili, lakini vitu vya kimaendeleo wameficha? Ni kwa nini? Ndilo hilo, na mimi nimekuja kwako mwanaukuu wa Mwafrika, maana hapa tunaangalia ule ukuu wa Mwafrika tuweze kujua na tuweze kuelewa haya mambo.
Lakini hapa tumepigwa. Tunatakiwa tuanze kuamka, tumsaidie Mama Afrika, kwa sababu ukumbuke na wao hizi kanuni zote waliziiba Afrika, ndio wakaja wakatuletea sisi dini Afrika, alafu tukaacha kuwaza vitu vya msingi, tukaanza kuwaza tu mambo ya kuwa sisi tunatamani tu kwenda mbinguni, tuende kule tu kwa sababu kule ndio kuna raha, dunia hii ni ya mateso. Sio kweli, dunia haina mateso, ni uongo. Ukiwa na hela hauna mateso. Mateso yanatokea kwa sababu hauna fedha, wewe ni masikini, ndio maana mateso yapo. Lakini ukaambiwa tu dunia ya mateso, ni wao ndio wameifanya dunia iwe ya mateso, kwa sababu kuna watu wanaamua kuwa Afrika haitakaa itawaliwe. Ndio hii kutokea mwaka 1884 ile Berlin Conference chini ya Kansela Edward Otto von Bismarck aliyeitisha mkutano ule pale Ujerumani, wakawa wanaligawa bara la Afrika na walikubaliana wakaweka maazimio kuwa Afrika isikae ikatawalika au isikae ikajitawala kwa sababu ni shamba la bibi. Lakini kumbuka wakoloni walipokuja Afrika, kwenye mabegi yao haya waliweka kisu, waliweka bunduki, waliweka na Biblia. Maana hivi vyote ni silaha hivi. Kwa maana kuwa wale viongozi wa Afrika waliokuwa ni wabishi wakati wakoloni wanaingia Afrika walitumia nini? Walitumia kwanza bunduki. Bunduki iliposhindikana walitumia visu. Visu viliposhindikana wakatumia Biblia kulainisha mioyo ya wale viongozi, alafu wale viongozi wao wenyewe wakakubali. Kwa Biblia ilitumika vibaya kama silaha ya kuwafanya Waafrika wawe mazumbukuku, Waafrika wawe ni wajinga, Waafrika wawe ni mbumbumbu, wasiweze kutambua rasilimali walizonazo na kusema hizi rasilimali hatutaki ziende popote. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndio maana tuna hii channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika, lakini tuna IBM channel, tunaongeaga sana haya mambo ya Ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana mwana IBM channel kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki, asante sana.